Cha Mwanzo, asante sana. Hii umeitengeneza sasa. Mlango wa 4, nasema kichwa cha somo. Mstari wa 4 unasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, naye inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Walipokuwa uwandani, Kaini akamwelekea Habili nduguye akamuua. Naomba nimuombe Yesu. Yesu Kristo Mungu mkuu, nakushukuru. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako. Ninakamata anga, nakamata mbingu, nakamata hali ya hewa katika jina la Yesu. Navuruga ratiba za adui, ratiba za wachawi na waganga, vikao vinavyokaa kwa siri sana. Baba, ninavuruga kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Naagiza nguvu na uweza, naagiza uweza Bwana, naachilia wepesi, naachilia wepesi katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na maneno yako yakawe msingi, yakawe mwamba, yakawe Mungu nguzo kwenye maisha ya watu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Biblia inasema, ili niende mimi kwa haraka, Habili ambaye ni mtoto wa Adamu akaleta sadaka kwa Mungu, na Kaini naye akaleta sadaka ambaye ni ndugu yake, wakamletea Yesu. Lakini cha ajabu, ili ujue moyo wa mtu una uhusiano gani na sadaka, Mungu akamkataa kwanza Habili, nani Kaini. Mungu akamkataa Kaini, alafu akakataa na sadaka yake. Unaona kilichotangulia? Yesu akamkubali Habili, ndipo akakubali sadaka yake. Na sasa nataka niseme, unapoleta sadaka au mtu yote anayepeleka sadaka kwa mganga wa kienyeji, inaambatana na moyo wake. Ninakufundisha jambo dogo sana. Ninataka nikwambie habari za uhusiano uliopo kati ya moyo wako na sadaka unayotoa. Kwamba sadaka, kinachokubaliwa cha kwanza ni moyo. Kinachokubaliwa cha pili ni sadaka. Sadaka ikikataliwa, moyo wako ndio unakataliwa. Hapo hatujaongelea wingi wala hakuna cha uchache wa sadaka. Ni swala la moyo wa mtu na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ni swala ambalo kila mtu analifanya, kila mtu anafanya. Lakini hujawahi kujua kwamba unapopeleka sadaka ni moyo wako unapeleka. Sasa unapoipeleka umeipelekaje? Ndivyo na moyo wako ulivyo. Haiangalii kiwango, kinachoangaliwa moyo wako. Walitoa wote sadaka, lakini mmoja akakataliwa kwanza, halafu sadaka yake ndio ikataliwa. Biblia inasema Mungu akamkubali Habili na sadaka yake. The first thing, kitu cha kwanza ni mtu, ni moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo wako, nataka nikwambie, ni sadaka iliyo hai mbele za Yesu. Sema amina. Ukisikia mtu anasema sikuja kanisani kwa sababu sina sadaka, hajaelewa. Anachotakiwa kupeleka ni moyo wake. Sema amina. Sema amina. Maana nataka kukuambia nini? Nataka kukuambia uandae moyo wako kuwa sadaka. Siku moja Yesu akanitokea, akanionyesha sadaka nyingi sana. Akaniuliza walioleta wako wapi? Akaniambia wako wapi? Kwa nikawa ninaangalia, alafu nikasikia sauti inaniambia walioleta wameleta sadaka lakini hawajaleta mioyo yao. Unaweza ukapeleka sadaka kwa Mungu lakini moyo wako usionekane. Maana yake nini? Usafi wa moyo wako unasababisha sadaka yako iambatane na wewe mbele za Yesu. Kutoa sadaka sio shida. Nilikuwa namwambia huyu mama, nikamwambia Yesu akitutokea, akinitokea, akaniambia tusitoe sadaka, na mimi nitafanya hivyo hivyo. Kwa nini? Kitu cha kwanza watu, ili Yesu awabariki, ili Yesu awafungue mioyo yao.
Amen.
Kwa hiyo lazima twende kwanza kwa kusikiliza na kuangalia mioyo ya watu, uhusiano uliopo kati ya Mungu na hao watu.
Yesu asifiwe. Sasa tukienda, moyo wa mtoaji ni sababu ya sadaka kupokelewa. Moyo wake ukiwa mbovu na sadaka yake inakuwa mbovu. Moyo wa mtoaji ni sababu ya sadaka kupokelewa. Lazima tufundishe watu ukweli ili watengeneze. Ikikubaliwa unapata kibali. Kwa kumbe sadaka imebeba kibali. Sema amina. Ikikataliwa hakuna kitu. Ni machukizo. Kwa lazima ulinde sana moyo wako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Mmenielewa? Kwa nini? Huko ndio zinatoka chemchemi za uzima. Sikiliza. Kuna aina mbili kuu za sadaka. Nitazisema. Ya kwanza inaitwa sadaka ya Torati au ya sheria. Hiyo ina include nini? Fungu la kumi au zaka pamoja na malimbuko. Hiyo sadaka nataka tu niguse hapo nipite. Hiyo imeamriwa na mbingu kwamba utoe sadaka ya fungu la kumi. Ukiona utoi, maana yake unavunja amri ya Yesu. Hiyo ni amri. Kuna sadaka mbili. Ya kwanza ni sadaka ya Torati au ya kuamriwa na Mungu. Akasema mlete mafungu ya kumi na malimbuko, mpeleke. Tena mpeleke anakoagiza. Sio mnapeleka tu kwa mchungaji wako au unaleta kwa vile mimi. Unapeleka kwa agizo. Umeagizwa wapi? Maana tumezoea wachungaji asileta sadaka hapa atalaaniwa. Nani amekwambia? Biblia imesema watu wapeleke Mungu ambako Mungu anaongoza. Sema amina. Hivi unanielewa? Sadaka unapeleka Mungu alikuagiza. Sio unaniletea kwa vile unaniona. Tu kwa kweli bwana. Nimekaa mahali fulani, huyo mchungaji akaanza kulaani watu, nilijisikia vibaya. Sasa nikasema mimi ninaagizwa. Sasa na mimi ananilaani. Unisikilize ukweli wa mbingu. Mungu anatakiwa kuongoze jinsi ya kupeleka sadaka ili ubarikiwe. Amina. Tuchukue hivi, Abili ni mchungaji na Kaini ni mchungaji. Alafu mchungaji wako ni Kaini. Ukimpelekea unapata kitu? Tuseme utapata kitu gani wakati Kaini ameshalaaniwa? Yeye mwenyewe amekataliwa na Mungu, alafu unampelekea, unategemea nini? Na hapo ndio wengi wamekwama. Lakini Abili hata mimi nitampelekea. Ana kibali mbele za Yesu. Umenielewa? Kwa hiyo ninataka kufundisha uhusiano ulioko kati yako wewe na sadaka unayotoa. Sadaka ina nguvu kuliko vitu unavyofahamu. Sadaka, nisikilize, Yesu mwenyewe aliwahi kutolewa sadaka kwa ajili ya sisi, akakununua wewe na mimi. Sema amina. Alitolewa sadaka ili yeye amwage damu yake, ile damu yako ikafanyika sadaka. Ndio maana mimi na wewe tunamwabudu Yesu hapa. Ndio maana mimi na wewe tuko hai. Ndio maana mimi na wewe wachawi wametushinda. Ndio maana mimi na wewe watesi wanapigwa kila siku. Nakufundisha uhusiano ulioko kati ya Mungu na ya moyo wako na sadaka. Tende mbele. Lakini aina ya pili ni ya hiari au dhabihu. Hii ya hiari imebeba nadhiri, imebeba sadaka za agano, imebeba sadaka ya kushukuru, imebeba ahadi, imebeba sadaka za ulinzi, imebeba amani za kuteketezwa, yani aina zote za hiari. Mpaka hii tumepitisha, tumesema ya Injili ni ya hiari. Ni hiari wa moyo wa yako. Umenielewa? Kwa hiyo aina kuu yani ni mbili. Moja ya Torati ambayo hiyo imeagizwa na mbingu. Lakini ya pili ni hiari ya moyo wako. Ukiamua kuweka nadhiri, ukiamua kuingia agano na Yesu, ukiamua kuweka ahadi, ukiamua kushukuru sadaka za, hiyo ni ya pili. Mimi sasa sadaka zote unazotoa zina uhusiano na wewe na Mungu wako. Kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 20. Bali jiwekeni hazina mbinguni. Nasoma 20 mpaka 21. Kusikoharibika kitu, wanondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Umeona? Unapoenda kama umeweka sadaka yako mbele za Yesu na moyo wako uko mbele za Yesu. Umenielewa? Maanake madai yako, ulinzi wako, baraka zako zinakaa mbele za Yesu. Maanake uzima wako unakaa mbele za Yesu. Kama umepeleka kwa mganga, maanake maisha yako yako mikononi mwa mganga wa kienyeji. Yesu asifiwe. Ninataka kuonyesha uhusiano uliopo kati ya sadaka mtu anayotoa na moyo wake.
Ndio maana Yesu akaniuliza, hizi sadaka waliotoa wako wapi? Siku hiyo akaniagiza, nilikuwa nafundishaga ibada ya Jumamosi, akaniambia nenda kawaambie watu waunganishe mioyo yao na sadaka yao. Wa kwanza walete mioyo yao kwangu, ikisha kaa mbele zangu, wakiniletea sadaka zitaungana mbele zangu, zitanena kwa ajili yao. Sema amina. Sadaka yako huwa inanena mbele za Yesu. Sikufundishi kutoa, na kufundisha uhusiano kati ya sadaka na moyo wako. Sikufundishi kutoa. Naomba nieleweke vizuri. Ninafundisha uhusiano kati ya sadaka unayotoa na moyo wako. Kwamba unakoipeleka na moyo wako unaenda. Ukiipeleka umekunjamana, unaizuia kwenda mbele za Mungu. Ukiipeleka kwa furaha, kwa kusikia, Yesu anaangalia mbinguni, anakutizama unapoingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo ikipelekwa kwa mganga, na kwa mganga ndio kubaya kabisa. Ikipelekwa kwa mganga ukatolewa sadaka kwa mganga wa kienyeji, inapelekwa alafu ikikuta wewe ujitoleaje kwa Mungu, kule kwa mganga itanena, maana mbele za Mungu hakuna uhusiano. Kumbuka wanachonenea ni nafsi yako, moyo wako na roho yako. Kwa hiyo wanapopeleka kwa mganga, unaitwa pale, wanaita jina lako, wanaita jina lako. Kwa nini wanaita? Wanaita kwa sababu wanakuhitaji wewe. Ndio maana waliowahi kwenda, kuna kipindi nafikiri waganga wa zamani, mimi sijui wa sasa, nasikia walikuwa wanaweka maji kwenye beseni, alafu mtu akiitwa wanatokea huko, unaambiwa mpige kisu. Kwa nini? Amepeleka sadaka, sadaka imekuleta pale. Kwa hiyo mahali moyo wako uliko, sadaka yako ndiko iliko. Kwa hiyo wakipeleka kwa mganga, wengi wametolewa sadaka hapo, lakini kwa sababu Yesu na nyie mlimtolea Yesu, ndicho kinachowalinda. Sema amina. Siku moja nilipojuaga kwamba watu wanauoaga, ndipo nikamlilia Mungu. Siku moja nikafunga na mimi nikajitolea sadaka, nikasema itakaa huku mbinguni. Sikumbukaga hata nilipeleka madhabahu gani. Nikainenea, nikasema Yesu unilinde, maana ninajua umeniita kwenye utumishi mgumu. Huu utumishi unavita kila upande. Ninaomba unilinde, linda na hao watoto na mama, linda na hii huduma tu Baba. Nikaiweka mbinguni. Siku moja usiku nimelala, vita vilivyopamba sana, Mungu akanitokea na kitu kama faili limeandikwa comprehensive insurance, ni lugha ya Kiingereza. Hiyo ni ile bima kubwa, watu wa magari mnajua na majumba. Ukiweka hiyo bima, mfano nikawekea hiyo gari yangu ikianguka, wananilipa gari jipya. Alafu akaandika, akaniandika, akaandika huduma, akaandika watoto, akaandika nyumba, akaandika na gari. Alafu akaiingiza kwenye draw. Ile anaingiza huo mkono, nikashtuka. Nikamshangaa Mungu, nikaanza kuomba. Ndipo nikasikia ndani yangu, kwa sababu nilijitoleaga sadaka, yeye ameamua kuwa bima ya maisha yangu. Sema amina. Sadaka ni zaidi ya bima za wanadamu. Kwa nini? Moyo wako ndio unaupeleka mbele za Mungu. Sema amina. Na ndipo nikapata amani na nikamshukuru Mungu. Jambo hilo likanilinda, linanilinda mpaka leo. Yakifika magumu namwambia Yesu kumbuka. Hakuna kitu unaweza pia kumkumbusha Mungu zaidi ya sadaka ulizotoa. Unaweza kumwambia Mungu, kumbuka nilikujengea hekalu. Sikufundishi kutoa, na kufundisha uhusiano kati ya maisha yako na sadaka. Sasa nisikilize, naomba nikufundishe. Uwe na sadaka yako ambayo ina agano wewe na Mungu. Hizo zingine zote sawa, pamoja na ya umeme, pamoja na ya injili, lakini uwe na sadaka yako moja ambayo unajua nikishaitoa, hata kama nikikosa hizi zingine, mbingu inasema kwa ajili yako. Sema amina. Hivi umenielewa? Soma kwenye Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 mstari mmoja wa 5 unasema, nikusanyieni wacha Mungu, nikusanyieni wacha Mungu wangu. Umepata mstari wa 5. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi Yesu kwa dhabihu. Sema amina. Maana ukiona hivyo, Yesu anataka kuongea na watu ambao wamefanya agano na yeye kwa sadaka. Na sadaka ziko za aina nyingi, sio za kuleta kwenye chombo tu. Kuna watu wana agano hata la kutunza yatima. Kuna watu wana agano suti za wachungaji wanahubiri nje na ndani ya nchi ndio wananunua. Kuna watu wana agano wanatunza mpaka watumishi. Kuna watu wana agano na Mungu wanajenga hekalu likitangazwa wana sehemu zao. Kuna watu wana agano ya sadaka ya kuutoa moyo wao, wanafunga na kuomba kwa ajili ya kazi ya Yesu. Ni sadaka. Ni sadaka. Wanafunga, wana siku za kufunga kwa ajili ya kazi ya Yesu.
Ni sadaka. Ninakufundisha uhusiano ulioko kati ya dhabihu na Mungu. Kuna watu wana agano na Yesu kwa vitu vingi tu. Kazi ya Yesu ikitangazwa, kuna mtu anazunguka sana nchini na nje ya nchi, mtumishi wa Yesu mpakwa mafuta, mwalimu mkubwa sana nchini, mwalimu Mwakasege. Kuna watu usifikiri hanaga hela, kuna watu wanafanya naye kazi hata kama wako kwenye huduma yake. Wamefanya agano naye akiwa Amerika, na wao wako Amerika, mioyo yao mbinguni inaonekana Amerika. Umenielewa? Akiwa Uingereza, mioyo yao inaonekana mbinguni na yenyewe iko Uingereza. Wakipona vipofu, viwete, walionewa na nguvu za giza, Yesu anawaangalia wale watu anasema, hebu nikusanyeni hawa watu. Hao ndio walisababisha Mwakasege akafika huko watu wakapona. Umenielewa? Anaponikusanyeni maana anataka kufanya nao kikao. Wacha nikwambie, hakuna mahali pengine Yesu anakusanya zaidi ya hapo, anakusanya watu wengi. Otherwise atakuja kwa mtu mmoja mmoja. Sadaka ina nguvu, imebadilisha maisha ya watu. Umenielewa? Na hata hivyo ikipelekwa kwa mganga ni mbaya, hujawahi kuona. Nimkaribie Bwana na kitu gani? Ninao mbele za Mungu aliye juu. Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au elfu 10,000 za mito ya mafuta? Je, ni mtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Ee mwanadamu, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Sema amina. Umeona kitu cha ajabu? Huyu mtu anajiuliza amtolee nini Bwana? Amkaribie nini Bwana Yesu na kitu? Akamletee nini Yesu? Anamuuliza hata nikutolee mzaliwa wangu wa kwanza. Anamuuliza kwenye kitabu hicho cha Mika. Anamwambia nilete sadaka za kuteketezwa au nikalete kondoo waume 10,000 nao nikalete na mbuzi 10,000. Anamuuliza akasema kwenye mstari nafikiri wa 8. Ee mwanadamu, yeye si ndio hapo? Yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki, kupenda rehema, kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Hicho ndicho kitu ambacho hivyo vilivyotajwa ili vipate kibali lazima hivyo. Kwa hiyo ukiona pastor anasimama hapa anahukumu watu kwa ajili ya sadaka, hajajua kitu anajua. Wafundishe watu ukweli, wajue kweli, waweke huru. Yesu awabariki, Yesu awainue, Yesu awatakase. Basi ugomvi mwingine hakuna. Watu wafundishe ukweli kwamba sadaka zina uhusiano gani na maisha yao. Yesu anachotaka, anataka aone kwanza haki ndani yako, wokovu wake. Anataka uje kwanza kwa rehema, uombe kwanza rehema, sio unapeleka sadaka huku ni mchafu mchafu. Kwanza kubaliana na Yesu. Anataka unyenyekevu. Hivyo na mimi nauliza, tunaweza tukampa nini Mungu? Hatuna kitu cha kumpa. Uhai tulionao ni mali yake. Sasa tunaweza kumpa nini? Kwa hiyo sadaka ni mbaya kuliko unavyofikiri. Lakini sadaka ya kweli unapoitoa mbele za Mungu, watu wakikuloga usiku, Yesu anapigana nao. Watu wakikulaani, Yesu anawalaani. Watu wakikuinukia, Yesu anawakata na upanga. Ndio maana ninaapa, ninasema mbele za Mungu. Tumeomba hapa kuhusu vikao na nikieleza, ninasema ukweli. Ikiwa ni Yesu ameleta hii kazi hapa, mtu akakaa kikao juu yake, asubiri. Luka 2:22, soma na mimi nitakufuatia. 22, lakini nitakusudia. Haya, endelea.
Anza. Kisha
Kisha
zilipotimia siku
zilipotimia siku
kutasikika kwao, za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa,
za kutakasika kwao, ndiyo kama ilivyoandikwa kwenye Torati ya Musa,
walikwenda naye hata Yerusalemu,
walienda naye mpaka hapa Yerusalemu, wakamweka huku mbele kwa Bwana Yesu, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Yesu Kristo Mungu mkuu, kila wa kiume na wa kike
wakamweka kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba
aliyekifungua mimba
ya
Naye na aitwe mtakatifu wa Bwana.
Au mzaliwa wako awekwe wakfu kwa Bwana, maana yake aitwe mtakatifu au awekwe wakfu mbele za Yesu.
Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana.
Watoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana. Acha, huyo ni Yesu. Sasa nataka kusema sadaka unapotoa ijengwe kwenye misingi ya Agano Jipya au ya Yesu Kristo. Maana yake nini? Kwa imani. Kwa imani maana yake nini? Hao watu walimchukua Yesu wakamleta kwa Bwana, wakamweka wakfu, wakamkabidhi kwa Bwana, lakini hawakumwacha, waliondoka naye. Lakini kwa imani walimwacha wapi? Madhabahuni, mbele za Yesu. Umenielewa? Sasa lazima watu wanapokwenda kwa Yesu kwenda kujitolea sadaka waende kwa imani, ili Yesu ile imani aitumie kushuka kuwajibu. Yote inapotolewa, Yesu asipoingilia kati, hiyo ni free, hakuna kitu. Lakini sadaka yako inapoenda mbele za Mungu itanena siku zote za maisha yako. Angalia kwenye kitabu cha Marko mlango wa 12 mstari wa 41.
Katika sanduku.
Akaangalia jinsi makutano wanavyoweka pesa au sadaka kwenye lile sanduku.
Matajiri wengi wakatia mengi.
Matajiri wengi nao wakaweka vingi.
Akaja mwanamke mmoja
Akaja kibibi kimoja tena kijane maskini, hana meno wala nguo wala viatu,
mjane maskini, akatia senti 2,
akaweka visenti viwili,
kiasi cha nusu pesa.
yaani ni sawa na nusu shilingi.
Akawaita wanafunzi wake,
Akakusanya Yesu akakusanya wanafunzi wake, akawaambia, amini amini nawaambia,
akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini
huyu maskini mjane hana viatu wala gauni,
ametia zaidi kuliko wote
ameweka vingi kuliko wote mlioona wakiweka mamilioni
wanaotia katika sanduku la hazina.
walioweka kwenye hili sanduku la hazina.
Maana hao wote
Maana hao wote wa matajiri na watu wengine
walitia baadhi ya mali iliyowazidi,
waliweka vile vimewazidi,
bali huyu katika umaskini wake
bali huyu kwa na umaskini wake wote
ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
ameweka vyote walivyo navyo, ndiyo hazina yake na riziki yake yote pia. Sema amina. Macho ya Yesu yanakuangaliaga unapotoa sadaka, na hapo ndipo unagundua asumbuliwi na wingi wala uchache wa sadaka. Kwa nini anasema hao matajiri waliotoa vingi, hao ndio wamefanya zaidi? Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao haikuwa hapo. Wao walileta kwa sababu wanavyo, lakini umama alileta kwa moyo wake na kwa imani. Mmenielewa? Wale matajiri hawakuleta ili wakitegemea chochote, wana kila kitu, lakini hao alileta kwa sababu amemletea Yesu. Anamwambia hata nikifa, lakini sadaka itanena mbele zako. Yesu asifiwe. Wacha nikwambie Bwana, sadaka inaambatana na moyo wa mwanadamu, na mtu yeyote ambaye anapeleka, jicho la Yesu huwa linatazama, linatazama, linaikagua kama inamfaa Yesu au haimfai. Moyo wako ukiwa unamfaa Yesu, sadaka inamfaa Yesu. Moyo wako ukiwa haumfai, sadaka haimfai. Moyo wako ukimfaa Yesu, unabarikiwa na Yesu. Moyo wako ukimfaa Yesu, unainuliwa na Yesu. Moyo wako ukimfaa Yesu, una maadui wanapigwa mbele yako kwa njia saba. Umenielewa? Kinachomata ni moyo. Yesu alichoangalia, aliangalia moyo wa huyo mama, akauona pamoja na nusu shilingi, lakini akauona unampendeza, akaangalia. Jicho la Bwana huwa linakutizama unapotoa sadaka. Jiambie wewe mwenyewe, jicho la Yesu huwa linanitizama ninapotoa sadaka. Nimetaka nikutahadharishe ili hata unapokuja, unapoenda kokote, jiombee, ombea sadaka yako mbele za Yesu. Umenielewa?
Nasoma Nyakati wa Kwanza mstari wa 12.
Mlango wa 29 kwanza.
Mlango wa 29 mstari wa 12.
Sasa
Utajiri na heshima
utajiri na heshima unatoka kwa Bwana Yesu,
kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote,
na wewe unatawala kila kitu, na mikononi mwa Yesu Kristo kuna uweza na nguvu.
na mkononi mwako una uweza na nguvu. Tena mkononi mwako
Tena kwenye mikono yako
kuna kutukuza na kuwezesha wote.
kuna kutukuza na kuwezesha kila mtu aliyeko hapa. Sema amina kwanza nyinyi. Kuna mtu hajasema amina, shauri yako, endelea mtumishi.
Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako
Basi sasa Mungu wetu, tunakushukuru na kulisifu jina lako takatifu.
takatifu. Lakini mimi
Lakini mimi, sema lakini mimi. Naomba urudie, sema lakini mimi.
ni nani na watu wangu ni nani,
Ni nani na watu wangu ni nani?
Hata tuweze kutoa kwa hiari hivi?
Hata tuweze kukutolea kwa hiari hivi?
Kwani vitu vyote
Kwani kila kitu mpaka uhai wangu vinatoka kwako Yesu.
vyatoka kwako, na katika vitu vyako
Na katika vitu vyako vyote
wewe mwenyewe tumekutolea.
ulivyonipa tumekutolea. Sema amina. 14 imefika. Anasema kwanza utajiri na heshima vinatoka kwa Yesu. Sema amina. Juzi si nimefundisha Bible study hapa kwamba maskini hawapewagi nafasi ya kuongea kwa sababu hawana kitu. Si nikatoa na mfano wa yule mzee wa kule kijijini kwetu. Si nikasema jinsi ambavyo watu waliiba mabomba. Nisikilize vizuri. Mabomba ya kuingizia maji kijijini. Walipoyaiba kwenye hicho kijiji, sio cha kwetu. Ni cha kwenu. Walipoyaiba, nisikilize vizuri. Huyo mzee mmoja alikuwa maskini sana na mtoto wake ni miongoni mwa watu walioiba mabomba. Yule mzee kikao kikaitwa kuanzia asubuhi, watu wakadiscuss, tunawafanyaje hawa vijana wameiba mabomba tangu tulipokuwa watoto mpaka leo tumekuwa wazee, tuna wajukuu na vitukuu, halafu wameiba haya mabomba. Mzee akaomba kuanzia asubuhi mpaka saa 11 apewe, kwa sababu ni maskini. Nisikilize kidogo hapa, nimetoka pale kwenye utajiri na heshima. Manake umaskini nao hakuna heshima. Hivi umeelewa? Ndicho kitu tu ninalenga huko. Hivi umeelewa eh? Yule mzee alipoona imefika 12 jioni na apewi, akasimama mwenyekiti kwa shima kaingerera kwa nguvu. Yaani mwenyekiti umeninyima lakini naongea kwa nguvu sasa. Akasema nakwambia hivi mwenyekiti, hawa vijana wauawe, kila mtu apewe maiti yake. Wauwe kwangu nipe niende naye nikamzike sasa hivi. Umesikia hicho kikao? Akasema wauawe, kila mtu apewe maiti yake. Kumbe alikuwa na point ya kumaliza kikao. Polisi wakaitwa ili watu wasiuawe. Wakaenda. Angeongea tangu saa 5, saa 6 watu wangeenda kwenye kazi zingine. Lakini kwa sababu ni maskini hana heshima, hapewi. Sasa kaa kwa Yesu uwe tajiri ili heshima ya Yesu ikae juu yako, sema amina. Umeelewa? Hizi heshima ni Yesu anatoa Bwana. Heshima ukipewa na dunia kesho yake wanapokea. Hata si watumishi tukikupa tunaweza kuambia wewe ni mtumishi wa Mungu aliye. Hebu simama pia. Simama basi na wewe. Na wewe simameni. Alafu wewe baridi imeisha. Watu wote mliovaa makoti mna shida kweli. Nawaambia hao, ni watumishi wa Yesu aliye hai. Sema haleluya basi. Unaona sasa. Ni watumishi. Si nawapa heshima hao. Alafu wananikoroga, narudi hapo. Kaeni, kaeni, msikae. Nasema watumishi wa shetani walioko hapa. Kama unavyoona, umeona nilivyogeuka. Lakini Yesu ukiwa ni Yesu amewainua ni watumishi. Hata niwaite shetani mpaka kesho kutwa, mimi nitakuwa shetani. Umeelewa? Na sadaka zinasaidia. Ngoja nikwambie. Kwa hiyo utajiri na heshima vinatoka kwa Bwana Yesu. Na kama vinatoka kwa Bwana Yesu, na kama vinatoka kwa Bwana Yesu, huyu mtu anamuuliza hata kila kitu tulichonacho mpaka uhai tukutolee nini? Lakini kwa hiari yangu sasa ni ili unapopeleka sadaka uchuu na kitu unaweza kumpa Mungu, lakini unachukua unamwambia Yesu, kwa hiari yangu hiki ndio nimekuletea. Ni ili umpelekee, usije ukafikiri unaweza kumtajirisha Mungu, au usije ukafikiri Mungu ana shida. Nataka tujue watumishi wa Mungu kwamba sadaka kidogo inaugusa moyo wa Mungu, maana moyo wako ukiwa safi na sadaka yako ni manukato mbele za Yesu. Haijalishi una sadaka, moyo wako ukimpendeza Yesu, hakuna mtu wa kukugusa. Yesu atakubariki tu, hata tusipokuambia ubarikiwe, Yesu atakubariki, maana una uhusiano mzuri na Yesu. Hizi baraka ambazo tunageuka geuka, hizi tunazogeuka. Niliwahi kubarikiwa na mtu mmoja, akanibariki, akaniita mtumishi, akanitambulisha na mikoa mingi. Siku moja nimepita mahali anahubiri kwenye mazishi, akanipasha. Hey, nimeona mzee wa SACCOS amekuja hapa, amefanya huduma SACCOS. Alinipiga na maneno, nilijisikia vibaya. Nikasema huyu jamaa, mbona tulifuatana akawa ananiinua, leo ananipiga. Lakini nina shida moja. Mimi ninakuaga na sadaka ya agano kila mahali mpaka hapa. Lazima sadaka yangu ikae mbele za Mungu, ili ikiwa mbaya nikamdai. Una mahali pa kwenda kumdai Yesu maisha yako, unaenda unamdai, unamwambia kumbuka Yesu, nilikutumikia kwa sadaka zangu kwa uaminifu. Anachukua mafaili, anapekua, anapekua. Ni wapi? Kwenye nani? Sasa naomba itasomwa kwa Kimeru. Kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 20. Wafalme wa Pili mlango wa 20.
In those days Hezekiah became sick.
Katika siku zile Mfalme Hezekia akaumwa sana.
and was at the point of death.
Alikuwa karibia na kufa. Ile ya kwangu ni nzuri, nafikiri ya kwako hicho Kiingereza, endelea tu.
And Isaiah the prophet, the son of Amos, came to him
Na Isaya mwana wa Amosi, tena Isaya nabii akamjia na akamwambia
and said to him, Thus says the Lord, set your house in order,
Yesu anasema hivi, uweke vitu vyako au ujipange utengeneze mambo ya nyumba yako,
for you shall die,
kwa sababu utakufa,
you shall not recover.
hutapona. Kwa hiyo usiende hospitali.
Then Hezekiah turned his face to the wall
Kisha Hezekia akageukia ukutani,
and prayed to the Lord, saying,
ana akamwomba Yesu akisema,
Remember now, O Lord,
nikumbuke sasa Bwana.
I beseech thee. How I beseech.
I do it.
Hezekiah turned his face to the wall
Hezekia akageukia ukutani
and prayed,
na akaomba,
Remember, Lord, that I have served you faithfully
kumbuka Bwana kwamba nilikutumikia kwa uaminifu. Umesikia hiyo? Sadaka ni utumishi. Umeelewa? Endelea.
and loyally,
Tena kwa moyo mkunjufu,
and that I have always tried to do what you wanted me to.
na nimekuwa nikitii kila kitu ulichoniambia, nimefanya.
And he began to cry bitterly.
Na akaanza kulia kwa uchungu.
Isaiah left the king,
Isaya akaondoka.
but before he had passed through the central courtyard
Kabla hajaondoka kwenye malango hayo au kwenye hilo eneo,
of the palace of the Lord,
endelea.
he told him to go back to Hezekiah,
Yesu akamtokea tena akamwambia, mrudie Hezekia
ruler of the Lord's people, and say to him, I, the Lord, the God of your ancestor David,
anayetawala watu wangu, na mwambie mimi Bwana na Mungu wa baba zako kina Daudi,
have heard your prayer and seen your tears.
nimesikia maombi yako na kuona machozi yako. Acha hapo. Kwa nini Yesu amesikia maombi na kuona? Umenielewa? Sadaka ni zaidi ya rufaa. Zimenisaidia. Kama ni kunisaidia, nataka nikwambie, moyo wako ni sadaka mbele za Yesu, na sadaka unayotoa inafanyika agano. Inamisha kichwa chako. Yesu, nimenena maneno yako. Nimefundisha uhusiano kati ya sadaka na moyo wa mtoaji. Sijafundisha watu jinsi ya kutoa sadaka au watoe kiwango gani Yesu. Hapana, hapana. Nimewafundisha kwamba wanapotoa sadaka zinaenda mbinguni na moyo wao unaenda mbinguni. Na nimehitimisha kwenye kitabu cha Mungu wa huruma cha Wafalme wa Pili mlango wa 20 kwamba Hezekia alikukumbusha utumishi huo. Kwa hiyo Yesu wa Nazareti, nini watoto wako wajue wanapotoa sadaka kwamba zinaenda na wao. Nini kiwepo kibali Bwana, na kwa sababu wamesikia leo Bwana, sasa wanapokutolea watakuwa waangalifu, maana ni utumishi kama utumishi mwingine. Na mimi ninakubariki Bwana, asante kwa maneno yako, maana ni mbegu, katika jina la Yesu, amen. Aya, nakata ya sadaka, nakata ya sadaka, leta huku kwa jina la Yesu. Omba kule nyuma, omba. Hata wengine walitoa sadaka wakasema huyo mtu afe, unaona, kwa jina la Yesu wa Nazareth, nakataa sadaka kwa mganga wa kienyeji. Batilisha sadaka ya kuku aliyepelekwa kuku kwa mganga ili afe, kwa jina la Yesu. Waliopeleka makaburini, hata hata hata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, fire, fire. Sasa ninapangua agano lolote lililo juu ya watu, jina la Yesu wa Nazareti. Ewe uliyemnenea huyo mtu, umemnenea huyo dada, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, umemnenea kwamba atakufa na jina lake umepeleka kwa mganga wa kienyeji, maana unatembeleaga nyota za ndugu. Kuanzia sasa, fire! Kule nyuma, unaona? Sema moto wa Yesu. Ninashusha moto hizo nyota za watu zilizotolewa sadaka. Fire! Moto,
Shule ya